Hebu sema nakataa maisha ya chini. Nataka maisha ya juu. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Nitamiliki gari. Ongea vizuri, nitamiliki gari. Ongea vizuri, gari inakujua. Nitamiliki gari. Mume wangu atamiliki gari. Mke wangu atamiliki gari. Watoto wangu watamiliki gari. Mbona ongea pole pole? Wewe ndio utatamka kuweka misingi. Unapotamka unaweka misingi. Wewe endelea kusema mimi ni maskini, mimi ni nani maskini hapa? Hakuna hata. Ukija kwa channel, ukianza kumsikia unasimama. Unasema mimi kumbe umaskini tabu, siutaki tena na magonjwa sitaki. Ukiendelea kumsikiliza kwenye mahubiri unaanza kutembea. Ukiendelea unaanza kusema he, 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 maisha ndio hivyo. Sema huku duniani, huku duniani. Huku duniani, huku duniani. Sio mbinguni. Tunachukua nguvu. Hebu sema alo mbinguni. Nataka gari. Alo mbinguni. Chukua simu. Nataka nyumba. Alo mbinguni. Nataka watoto. Alo mbinguni. Nataka cheo. Eh? Nataka cheo. Hata kama sijasoma nataka cheo. Sasa anayeandaliwa makao ni masikini full. Full. Hebu mwambie mwenzako jifananishe na Suleiman. Mwangalie vizuri, jifananishe na Suleiman. Na Daudi. Na baba yako wa imani Ibrahim. Ana mambuzi na mang'ombe. Sio mtu masikini. Umesikia lakini? Umesikia? Jifananishe na mtu yuko. Uliona Yakobo alienda wapi? Kwenda kuchukua mbuzi kwa nani? Ni mbuzi na au kila kitu? Alienda kuzomba. Na baraka alizipata duniani. Sikiliza. Acha ukiritimba. Nataka nimalizie. Hapa kile kanisani. Angalia ndege wa angani. Wewe sio ndege. Wewe sio ndege. Alisema hivi, tunakwenda kumiliki na kutawala. Sio kule juu, hapa. Tunapokea mamlaka ya kutawala. Anasema dunia haitatuelewa. Watu wa dunia hawatuelewi kwa sababu sisi tunaomba na tunakuwa na hela. Piga makofi kwa kuogopa. Inachukua utajiri. Lazima uanze kuwa makini na vitu vyako. Uwe makini na nyanya unayouza. Uwe makini na mahindi unayochoma. Uwe makini na biashara yako. Eneo la fungu la kumi lisikusumbue. Huo ndio utajiri. Yesu alikaa duniani. Hakusema, hakuwa anahubiri twende mbinguni. Alikuwa anasema ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni. Hakuwa anasema nimekuja kuwachukua mbinguni. Alisema hawa nilicho nacho ndicho nilichowapa. Watawale. Watawale. Unatawala hela. Unatawala gari. Unatawala ndoa kwa maombi. Nilishawaambia watu hapa, kuna mtu nilimwambia leo kama yuko hapa. Aliniambia mume sijui nini, nikamwambia chukua, kuna koti hapo, anataka kuhama, anaondoka. Nikamwambia chukua koti. Yuko hapa huyu mtu? Yuko nilimwambia chukua koti ya mume wako. Uko? Ulifanyaje? Hebu naomba maelekezo niliyokupa. Twende. Mume ameambiwa na ndugu zake aondoke. Kwani ndugu zake ndio walimleta kwako? Ukifanya mistake anaondoka. Na yeye mama na yeye baba akifanya mistake anaondoka. Ukiona mama anasumbua Kama ni mwanaume, chukua gauni ya mama hata kama haikuingii. Vaa sketi, zunguka huko ndani, sema namiliki. Namiliki hii ndoa. Yeye hayupo, wewe unaloga. Hivi hamjui uchawi nini? Ndio maana watu wa kuzimu wanawaweza sana. Wao wanajua kuzunguka usiku kucha. Wewe usiku na mabomu mengine ya nyuklia. Tutu. Ufike mahali usingizi upotee. Hebu sema nifike mahali usingizi utoke. Nilale kwa kiasi. Nisilale fofofo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimeshakata usingizi huo. Ukiona mtoto wako anakusumbua, sikiliza, kuwa mchawi fulani. Mtoto anakwenda kwenye pombe, anakwenda, chukua nguo zake. Ingia kwenye chumba chake, awe mwanaume au mwanamke. Kandamizia kwenye tumbo yako. Baba, Bwana Yesu, huyu mtoto nimemzaa na ni huyu hapa, huyu hapa. Namtoa huko kwenye yale makundi. Sijazaa mimi mtoto mlevi. Unajipaka huko na huyu ni mtoto wangu mimi. Wale walionao, wanaokaa nao sio ndugu yao, wale wanaopoteza. Namleta hapa nyumbani. Namleta hapa nyumbani. Unaenda kwenye chumba chako unagusa hapo. Unasema namleta. Huku umekandamizia kwenye tumbo. Uwe baba uwe nani? Mtoto ametokea maeneo haya. Nakata mawasiliano. Wewe mtoto anakusimamia. Alafu unasema utampiga. Utamuua. Sio yeye. Lazima hizo roho zife. Wewe mama unavaa suruali ya baba, hata suti ingine ni kubwa, kunja. Unavaa na mokas. Uko ndani, wewe funga mlango. Kwa jina la Yesu, huyu ni mume wangu. Huyu ni mume wangu. Unaenda kwenye kioo. Wewe ndio mume wangu. Kwa jina la Yesu. Huwezi kuniacha mimi. Huwezi. Mimi ni mwili mmoja na wewe. Mimi ni mwili mmoja, ndio maana unaniona nimevaa suti. Unaongea mwenyewe kama kichawi uko ndani. Yale maneno ni ya kichawi full. Ukija kuvua nguo, akija jioni anasema, "Mke wangu vipi? Mbona kama kumbe kuna uchawi uliendelea." Watu mnakaa pee, mmenyang'anywa ndoa zenu. Ilikuwaje asubuhi?
Mtumishi, ni kwamba asubuhi alikuwa amelala, ulivyoniambia nikamsubiri akatoka, akasema naenda kazini. Mimi nikafanya hivyo, nikashangaa amerudi nyumbani, akanipigia simu, na alikuwa hapigi simu. Tunakaa tu ndani ya nyumba, natoka, anapita, haongei, ukimuuliza anakwambia hamna. Tena anasema nataka nikomoe na huku nako kuja. Sasa sababu mpaka yani aniambia tena kabisa nani nyumba ndugu yake, ni kwamba ndugu yake alikuja kweli akampa mtoto wa mume wangu nguo. Sasa zile nguo zikawa zilibaki, yani wifi yangu akageuka akasema mimi ni mchawi, lakini mimi sijaloga hata nguo yake, akasema nimeenda kufanyia uchawi.
Wewe mama yangu, kama unaenda kwa chawi, wewe si mchawi full. Alafu watu hawacheki, sio wamezoea. Unajua hamshangai kwa sababu mnaniona kila siku. Lazima mbadilike. Unajua mtu anayepona ni yule anayeshangaa. Anayeshtuka kwamba naachwa.
Ndio mtumishi, sasa ikawa ameungana na ndugu zake.
Baada ya kunipigia mimi nini?
Baada ya kukupigia aliamka, alivyoamka akawa ongei, nikafanya ulivyoniambia.
Wachana. Umefanya uchawi?
Ndio.
Uliruka na mguu mmoja?
Niliniambia tu akarudi nyumbani nikamwacha. Mimi nilipokuja kanisani yeye alikuwa amelala. Amerudi nyumbani hata
Umepiga mtu kitu inaitwa nusu kaputi. Wanaonisikiliza vizuri waseme amen. Yaani hainuki.
nikashangaa. Amina mtumishi.
Ulivaa nguo kabisa, ukavaa suti, ukavaa na tai.
Ndio
Suruali ni refu lakini unakunja.
nilifanya hivyo, nikaomba, nikamwambia Mungu yeye, nikaomba nikamwambia kama kuna roho zilizo zinamtenganisha na mimi, nikatenganisha na ile roho ya kule kwa ile mizimu.
Wakati umevaa. Mmesikia uchawi unapokaa?
Wetu kiboko. Haujasema kiboko hivi, mtumishi wetu kiboko. Wewe mume anakuacha hivi hivi na anakuambia naondoka, eti akupe vyeti vyote unapewa wewe.
Amina mtumishi.
Wataniweza?
Amina.
Ungevaa nguo ukawa ni yeye. Kwa hiyo kinachotokea alikuwa akisimama na dada yake, mbona unamuona mke?
Mimi alisema dada yake anakuja, nimesubiri mimi sijamuona dada. Maana baada ya kufanya vile nikasubiri nikamwona amerudi nyumbani, ashangaa anamwambia mtoto eti shule, alikataa kabisa kumlipia hela ya shule.
Hamna dada.
Leo nashangaa anamwambia eti shule unataka nikupeleke shule.
Hivi unanielewa? Mimi najiuliza unanielewa lakini? Hivi mnanielewa lakini? Au nihame niende Lutheran? Nirudi Lutheran nikafundisha. Mnanielewa lakini? Mtu yule alikupiga simu ya kupanic. Hata nikamuuliza udongo, nikasema huyu sio udongo. Huyu ni wa kuvalisha sketi ya mume. Maana wengine nawaambia nenda kaoge udongo, lakini huyu sijamwambia. Nikamwambia imba na hiyo nguo huko ndani mpaka kieleweke. Imba ni kwenye room. Sema mume wangu, mume wangu. Mume wangu, mpenzi kipenzi changu. Unakumbatia nguo kama umeshika mtu. Jamaa karudi anakuangalia kama mke.
Amerudi ananiangalia, namsemesha mtoto wakati alikuwa akiona watoto anakuwa na hasira, yani nashangaa yuko hapa.
Aongee hata na alikuwa ongea hata na mtoto. Huyo mtoto yuko wapi? Mama yangu, ulikataliwa kuwa mfupi hivi?
Mtumishi alikuwa aongee.
Unakataliwa kuwa mfupi?
Ulimwombea pale uwanja, tulikuta uwanja wa Kisongo pale ukawa unamwombea, maana yeye alikuwa na aongei kabisa. Yaani alifunga kinywa, yani nikashangaa sasa hivi anaongea, lakini yeye namwambia mtoto anaongea na kazania tu kusema matapiko.
Kuna siku tulikuwa tunakesha pale uwanja wa ndege, nikawa nimeenda katikati ya uwanja pale. Nikashangaa kumbe kuna watu wamekuja kanisani. Wameteremka uwanja wa ndege, naona msururu. Nasema watu wanaenda wapi? Mwingine anaendesha gari polepole kunifuata. Wakasema eti wamekuja kanisani hawakuniona. Nikamwambia haya, kamata yako. Kila mtu akapewa yake. Popote utakaponiona kamata yako. Hivi unajua ndoa imeshaisha hapo. Mtu amelala mpaka saa hii haamki na hata amka. Leo Biblia itatimiza andiko lake. Kwa hiyo hujamwaga mume, ngoja tuulizane kidogo. Hujamwaga? Hujaongea naye?
Sasa mtumishi, mimi niliondoka nikamwambia natoka, lakini hajanijibu.
Hata jibu umempiga gundi. Upige mtu gundi alafu anajibu. Ukali wote hamna.
Ndio.
Kelele hamna.
Hamna, wakati jana yenyewe usiku alikuwa aliongea mpaka hata sijalala jana.
Aliimba usiku kucha. Ngoja nikwambie, aliimba nyimbo zote. Mpaka asubuhi ndio unanipa chorus mimi.
Akaniambia mpigie sasa huyo unayejifanya naye, nikamwambia nyamaza tu, sikumjibu nikanyamaza, maana hata sikupata usingizi mpaka kumekucha ile asubuhi.
Utapataje usingizi kadi zote za nyumba zimeenda? Alo.
Amina.
Mwanamke mpumbavu. Sema tutaendesha gari na mume wangu.
Naendesha gari na mume wangu.
Tutamiliki na mume wangu.
Namiliki na mume wangu.
Tutatawala na mume wangu.
Tatawala na
Kwa jina la Yesu. Mali zilizofichwa nitazipata.
mali zilizofichwa
Alikoficha mke, alikoficha mume.
alipoficha alipoficha mume.
Kwa madhabahu hii nitaona kwa macho.
Madhabahu hii nitaona kwa macho, hakuna kitakachofichika.
Hakuna kitakachofichika. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Lakini mtumishi, kuna dada yake huyo mdogo wake aliyoko Ngusero, huyo mdogo wake ndio chanzo cha matatizo ya nyumbani kwangu. Yaani anakaa na kakake anamjaza maneno, kakake anamsikiliza sababu kakake si anao hela, ndio maana anakaa. Lakini kuna kaka mwingine yaani hangaiki naye, lakini huyu mume wangu tu ndo anahangaika naye.
Sasa hangaika na ndoa yako.
Amina.
Hiyo ni pepo, hiyo ni Goliati.
Amina.
Lazima umpige jiwe aanguke chini.
Amina mtumishi.
Anasema mwambieni Farao mateso ya wana wa Israeli yamefika masikioni mwa Mungu. Na Musa amerudi, yuko mpakani mwa labda mwa nini? Mwa Israeli na Misri. Anaingia Misri kwenda kutoa watu.
Farao atasalimu amri. Mama, tuna miujiza ya kumuonyesha mume wako mpaka akasema Yesu ni Bwana.
Amina.
Hebu fanya hivi, kekundu keusi. Haujasema bwana. Yaani akiamka leo ni hili nyekundu, akiamka leo buluu, akiamka kesho nyekundu, akiamka kesho mpaka anasema basi bwana, nimekubali yaishi. Kama Farao alisalimu amri, na mume wako atasalimu. Kwanza usimlaumu dada yake. Dada yake ni stata yako.
Ndiyo. Amina.
Asiposumbuliwa angenipigia simu. Ongeza bidii kumrudisha nyuma.
Amina.
Wala usimlaumu.
Amina.
Yuko kwenye kazi yake.
Amen.
Shetani ni mtu
Amina.
na Yesu ni mtu.
Amen.
Halo? Wangapi wananielewa? Mungu anamtumia mtu na shetani, na adui yako ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo mimi sasa nitumike, mimi najua njia. Ataletwa wifi yako
Amina.
kipenzi, ndiye atakusodoa.
Hanipendi mtumishi, yaani mi sababu sielewi, wananichukia ni kama yeye ananichukia kabisa, yani anasema huyu kwa nini ulimuoa mwanamke?
Sababu elewi
Na wakati mimi wakati
hizo mali ambazo hizo mali mume wako alizonazo ni kwa ajili ya nani? Wewe hujui ni nyota yako inatumika. Wewe wapi wewe?
sasa shida yeye anataka nifukuzwe ili yeye wamiliki zile mali, yaani zile hizo nyumba hizo, yani anajua.
Aolewe. Aolewe. Sasa sikiliza, na wewe usipatage hasira basi. Chekaga basi na mbaya wako, mpe maji. Wewe
Hapana, sijamchukia mimi.
mwekee maji na udongo, udongo nakupa leo kitu.
Sasa hataki niende kwake, ndo shida.
Hataki uende kwake.
Alikuja nikiwa hospitali naenda kujifungua mtoto, kafika nyumbani kasema ili ni wifi, hata siendi tena hospitali. Kakataka tu mpaka leo mtoto amekua. Sijawahi, hatujawahi ona.
Akakataa lini? Akataa siende wapi?
Yaani alifika nyumbani, walimwambia mimi niko hospitalini. Yeye kaja nyumbani, alipokuja nyumbani kaanza kukagua nyumba, mimi nikiwa sipo. Akanasema
Kwani ataniweza hata akikagua? Mwambie afagie hata na fagio ya chuma.
amina mtumishi.
Wataniweza? Tunaishi nao tunawaumiza.
Amina.
Sikiliza, utahangaika na mchawi. Mchawi ndiye atahangaika. Sio wewe usilale, wewe unalala, yeye anajikuna. Wapi wewe? Tukimwekea udongo pale, akija pale ataongea kikwao.
Asubutu kuja.
Sasa wewe unampelekea, kwani hizi mume inamuumiza wifi.
Alisema na ndio maana anasema mimi mchawi.
Wewe ungejua ungepeleka yote, ungeniambia mimi nikupe kitu kingine. Si unajua mlangoni kwake?
Anamwambia katoke.
Ngoja basi, hata akimwambia getini pale kwake unajua.
Sijui anakaa Ngusero, sijajua ni sehemu gani.
Na kufundisha leo, nakaa na udongo unamtaja jina.
Amina.
Tunakwenda
Amina.
umeshamaliza siri ya mume wako. Sio utasema leo mwenyewe.
Amina. Amina.
Na kesho unaendelea nayo. Akitoka tunaenda kazini, vaa ingine. Hey, unafunga na mlango.
Amina.
Asije akaja akaletwa na upepo akakukuta. Unaloga, unatembea na magoti mpaka kielewe.
Amina. Eleweke.
Mungu nisikie. Hizi nguo ni za mume wangu. Hizi nguo ni za mume wangu. Mimi ni ubavu wake. Nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Hamna wa kunitenganisha. Hamna wa kunitenganisha. Wangapi wamenielewa? Kuna moja, mbili, tatu wako hapo wanateseka na ndoa zao. Hata kama mume amekonda, vaa hata mguu mmoja suruali. Wewe ni mnene kama yule mama, vaa mguu mmoja suruali. Au unafungia kiuno. Shati unavaa nusu. Watakujua. Wengine mmeolewa na maafande, vaa na kofia. Name of Jesus Christ. Vaa kofia ile ya jeshi. Loga mpaka wakujue. Ndoa yako ikija nyumbani, unaona mume kimya. Kama alivyokuja kimya. Anaulizia vipi mtoto anaenda shule? Hai.
Muuliza shule.
Wewe unaonaje hiyo imeisha haijaisha?
Imeisha mtumishi, maana alikuwa ampendi, anamwambia wewe nitakupeleka.
Sipigani na wewe, pigana na Mungu. Kumbe pigana na Mungu sio kunyamaza kimya, ni kurudi upande wa pili. Wewe kama ulikataliwa na mchumba na kuna kitu amekupa pete, unavaa hiyo pete unaiimbia, hii ni ndoa. Na kama amekuachia mtoto, mzee wangu huyu ni super. Mzee wangu hana shida. Mungu akupe roho ya huyu askofu wako. Hata umpati umkasirishe, maana yuko kwenye kwaya, yuko busy. Ni kama Kikwete, ukimuuzi anakwenda kucheza dansi. Kikwete ni shughuli, anapanda ndege anaenda dansi. Kwa hiyo mkirudi yeye anacheka tu. Nataka nikwambie mama, imeisha hii.
Amina mtumishi.
Nikwambie kitu kingine. Iba nguo ya ndani, vaa hata siku nzima. Mimi sijakwambia wewe usije ukanisema. Unaiba nguo ya ndani ya mume wako, unaweka kili. Fanya kazi dakika hii. Wangapi wanasema imefanya dakika moja? Imeleta majibu. Inua mikono yako juu. Sema kila kitu ninachokitaka lazima nikitamke, lazima nikiseme kwa imani, kwa maana siendi mbinguni sasa hivi. Mbinguni siendi sasa hivi, bado nakula mema ya nchi, nakula asali na maziwa. Mbinguni baadaye, lakini kwa sasa natengeneza maisha yangu kwa jina la Yesu. Natawala, namiliki na kutawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naenda kutawala. Sema amen. Mwambie mwenzako acha kuwahi mbinguni. Mbinguni bado tuna vitu tunaomba zije. Naomba uhai, naomba tarehe ziongezeke. Amen. Wangapi wamenielewa? Na sitaki kufanana na nani? Sitaji jina, nimeshataja. Sitaki kufanana na nani? Sema basi. Masikini. Sitaki kufanana naye. Na hayo maisha sitaki kwa watoto wangu. Sema namna hiyo. Wewe ndio utasema na hayo maisha sitaki kwa watoto wangu. Hata kama wanaonekana saa hii hawana. Hawa ni matajiri. Watamiliki na kutawala. Mungu wainua wanyonge na kuwaketisha na wafalme, akiwepo mtoto wangu, nikiwepo na mimi mwenyewe. Sema amen. Walokole wanatembea mpaka soli inaisha. Leo lazima nitoboe ili usikie.
Amen.
Sitaki ulokole wa kutembea mpaka soli inapinda namna hii, alafu umekauka na kibegi imejaa Biblia. We koma kama mume wako aina hiyo. Alo mbinguni, alo mbinguni, nataka nyumba.
Amen. Nyumba.
Mbona usemi hawatauliza? Pokea simu mbinguni. Alo mbinguni, pokea simu.
Alo mbinguni. Heshima.
Nataka nyumba, nataka nguo, nataka heshima.
Nataka nyumba. Nataka nguo. Nataka heshima.
Alo mbinguni, nataka watoto, nataka watoto wenye heshima kama wana wasio sawa na Wapenina.
Alo mbinguni. Nataka watoto. Nataka watoto wenye heshima kama wana waliokuwa na Penina.
Alo mbinguni, nitengenezee mazingira ya kufanikiwa.
Alo mbinguni. Tengenezee mazingira ya kufanikiwa.
Alo mbinguni, alo mbinguni, niondolee hofu, niweze kuwa na uhakika na imani yangu kwamba itafanya dakika yoyote, nitapasua dakika yoyote.
Alo mbinguni. Alo mbinguni. Niondolee hofu, niweze kuwa na uhakika na imani yangu kwamba nitafanya dakika yoyote, napasua dakika yoyote.
Alo mbinguni, na kukabidhi shida zote, beba mizigo yote, sio nije huko juu.
Alo mbinguni, na kukabidhi shida zote, beba mizigo yote, sio mimi huko juu.
Beba mzigo, mimi niendelee huku duniani, niendelee kufanikiwa, na nikifanikiwa nisiache.
Beba mzigo, mimi niendelee huku duniani, niendelee kufanikiwa, na nikifanikiwa nisiache.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wameshajikatia tamaa hapa, anasema yani Mungu ameshanifukuza, hanitaki, ndio mimi naenda. Unapochukuaga nguo kwenda kwenu au kutoroka na begi, unaleta shida. Nguo zako ni maagano yako, yana maagano yako. Hiyo nguo ni ya kwako na hamshirikianagi na mtu yeyote.
Yes. Amen.
Lakini hiyo nguo, kwa mfano koti au suruali, mke wako anaweza kuvaa na akaufagia hapo nje, akavaa suruali yako. Ni kweli sio kweli? Sasa kuna kitu kinaongea hapo kwamba kwa nini unavaa? Mimi na wewe ni
Amen. Yes.
Sasa mwanaume naye akataka kuamua kuvaa sketi, lakini usimuone anafanyia kazi, analogea, anaenda kukoleza kwamba mimi na huyu mama ni kitu hiki. Nimevaa sketi, Bwana Yesu unaniona, sio halali nivae, lakini kuna agano nalivunja hapa.
Amen.
Na wakati ninakuombea umevaa nguo ya ndani ya mume wako, kuna kitu kinakufa.
Amen.
Nyinyi mnakuwa moja. Kama kulikuwa na nguvu, hiyo nguo ikienda nyumbani, hiyo siku huyo mume akavaa, atajikuta labda anawashwa, atajikuta anaumwa, atajikuta ana shida. Kwa nini? Lile agano limeshaundwa.
Amen.
Haleluya. Hebu twende kitabu cha Luka 40 tusome kidogo, alafu tumlete boss afanye kazi na shuhuda zipo. Luka 22 mstari wa 39. Yesu anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Hebu soma vizuri.
Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Hapo hapo kuna wakati unasema, kuna wakati unashtuka, kwa nini naenda msituni kuomba? Wangapi wao wanashtuka, wanasema wanashtuka kidogo. Wangapi wao wanashtuka? Kwa nini huyu mtu akae nyumbani akaomba? Kwa nini? Yesu alikuwa na tabia ya kutokaa, kwa sababu kazi aliyofanya imenyonywa, anahitaji kwenda kuongeza. Ndipo wanafunzi nao wakakaa miaka, wakasema sasa tunataka tuende huko anakoendaga na kierere Petro huyo. Wakasema na sisi tunataka, na sisi tunataka. Wewe huwezi kwenda na mimi, unaweza kuungana na mimi usiku, unaweza ukafika nyumbani kuungana na mimi tukaendelea.
Amen.
Ulimwengu wa roho unashika wale wanaojuana.
Amen.
Ndege wanaoruka pamoja wanatua, wanakula, wanaomba, maana roho ni yule yule.
Amen.
Na mpaka uwe hivyo umeiva. Mpaka uwe hivyo umeiva. Kuna kitu nafundisha hapa. Unajua pia kubali kuzaliwa. Wacha nitoe mfano kidogo. Kubali kuzaliwa. Hebu kubali kuachana na kubebwa. Kubali kutembea na miguu yako ya kiroho.
Amen.
Usipotembea na miguu yako ya kiroho, mafanikio hutaona.
Amen.
Natoa mfano mmoja. Kama mtu anashinda kwa ndugu yake, ndugu yake anakwenda dukani mjini, anauza duka la jumla, lakini huyo ndugu yake anashinda, au dada mtu anashinda, anakaa tu hapo nyumbani. Yeye kazi yake ni kukaa na kupika na kusubiri ugali. Hajui kwenda kupambania nyumba yake, hajui kwenda kupambania kazi yake, hajui kwenda kupambania. Maana yake mtoto akiwa ndani ya tumbo miezi 9 anakaaga haongei. Nani aliwahi kusikia mtoto anaongea tumboni? Ana mdomo hana? Ana masikio hana? Lakini nikitaka ageuke mimi simpigi. Nikifanya hivi mimi najua kumgeuza. Wangapi walikuja Hapa wakiwa na mimba, nikageuza mtoto akasikia nimemgeuza. Nikafanya hivi tu mtoto akageuka. Ambapo leo kuja na mimba. Sisi tunajua kuwasiliana.
Amen.
Huyo mtoto ana miguu huko ndani ya tumbo. Aliwahi kutembea? Ana kucha, aliwahi kukatwa? Ana pua, aliwahi kutumia kujua hewa, hali ya hewa? Aliwahi kujua? Sikiliza nikwambie, amua kupata uchungu. Mwanamke anayetaka kujifungua, ambaye amefika wakati wa kujifungua, anasikia nini? Kwa nguvu. Ha? Kama mwanamke anasikia uchungu alafu inakata, madaktari naombeni, mnafanyaje? Eh? Unaongezewa uchungu. Sikiliza, unaweza ukaogopa uchungu wa kuzaliwa kiroho,
Amen.
lakini kwa channel lazima nikuongezee uchungu
Yes.
ili uzaliwe. Maana yake ukishatoka haurudi tumboni tena.
Amen.
Hata usipopiga makofi, usipige. Wewe hapo piga makofi, wacha kuangalia chini wewe. Hey! Piga makofi.
Amen. Amen. Amen.
Piga makofi, piga makofi kwa jina la Yesu. Lazima uzaliwe. Kuzaliwa. Na kama hutaki kulia, mtoto kama hataki kulia huwa anafanyaje? Unapigaje mtoto amezaliwa saa hiyo hiyo? Mbona mimi nikipiga mtu anasema nimemwonea? Sikiliza. Wakati huu ambao unasimama hapa kwenye hii madhabahu na kuambia lazima umiliki gari.
Amen.
Piga makofi mpaka achanike. Wewe endelea kusinzia, endelea kufikiria makande, gari lazima umiliki, utazaliwa, nitakuchapa.
Amen.
Hey, nitakuchapa. Unaumwa kiuno, utamiliki gari.
Amen.
Wengine hata hawaumwi. Shida ni hela. Yule mtu amekataa tu kutuma hela, presha imepanda. Kuzaliwa kunauma. Nimepata hayo mafunuo baada ya yule dada kuongea hapa kwamba anacheka cheka mpaka amezaa. Sijui kama mlimsikia. Yeye amecheka cheka mpaka mtoto huyu. Lakini wewe umetukana. Alo mbinguni, nataka kujifungua salama. Alo mbinguni, nataka mtoto. Nataka mtoto. Mpaka kitaeleweka hapa, utamiliki nyumba yako.
Amen.
Nani amekwambia watu ambao hawana 10,000 10,000 wanaweza kununua hata hii taa? Watatenga watu 800 mpaka watu wa kijijini. Watu wakinielewa, mtu mmoja analeta taa.
Yes.
Na wakati unatoa hela ni kama unajifungua.
Amen.
Waambie watu wawili unasikia uchungu ati. Mwambie mwenzako. Yaani uchungu wa kuzaa. Kuna mahali hata Yesu alifananisha ni kama mwanamke anayekwenda kuzaa, kama uchungu wa mwanamke.
Amen.
Amefananisha.
Amen.
Sikiliza. Wanawake nyinyi ndio maana mna uwezo wa kuamini na uwezo wa kutoka. Yaani nyinyi mkiamua kuharibu mnaharibu haswa. Lakini mkiamua kutengeneza, hamna watu wazuri kama nyinyi. Na wakati tabia inatoka, tabia mbaya inatoka, inauma eti. Inauma kama uchungu. Wakati kile kitu ulicho nacho kinazaliwa kianze kufanya kazi, ina uchungu. Ina uchungu. Sema Yusufu anaondoka nyumbani kwa uchungu, anapigwa. Na sio siku moja amepigwa. Hii tumesoma siku moja. Sio siku moja amepigwa. Amepigwa sana.
Amepigwa sana na ndugu zake. Kwa nini? Alo mbinguni ana kitu ndani, anatakiwa asikie uchungu azae. Nyumbani hawezi sikia uchungu, maana baba anampenda. Ha? Baba anampenda, hawezi zaa.
Amen.
Akiitwa tu kinapoa, uchungu unapoa. Yaani akitaka kuzaa, wandugu zake wamempiga, wamempiga, baba yake akimuita, uchungu unapoa. Anaambiwa kunywa, kunywa, chukua ile nyama kula. Chukua ile juice iliyoko kwenye friji kula. Uchungu. Wacha uchungu, mtoto azaliwe.
Amen.
Kuna watu wengi hapa wanakupiga sindano ya kupooza, wanakupa paracetamol na wakati unatakiwa kuumwa ili uzae.
Yes, yes.
Nisaidie kunipa mkono kama umenielewa. Wacha mume akutenge kidogo. Wacha mke akutenge kidogo. Hayo maombi leo umepiga, nadhani mimba imesikia. Wacha watu wakunyime mkopo, uhangaike uteremke mpaka upande juu ya mti, uanze kusali kama umemkaribia Mungu. Huwezi kwenda kwenye viwango vya mimba ulionayo kama utasikia uchungu. Rika pa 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 pa. Unanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Huwezi kwenda kiwango unachotaka na mimba unayo, lazima uzae.
Amen.
Huwezi fanya kazi na mimba. Huwezi kukaa na mtu na wewe una kitu ndani. Huwezi uza duka la mtu na wewe una maduka ndani. Utanielewa? Huwezi ajiriwa, utakataliwa mpaka uelewe una mimba.
Amen.
Ai. Uwe mdogo uwe mkubwa, huwezi. Mimba ya Yusufu mzee ilienda kuzaa mapacha pale ikulu ya Farao. Come on now. Sijui kama kuna mtu atanielewa.
Amen. Amen. Amen.
Mimi sidhani kama ni watoto watano, alizaa watoto wote.
Yes.
Ai, hizo hospitali zote Yusufu alizoenda. Niangalie. Hizo hospitali zote Yusufu alienda, unazijua? Nikwambie ni hospitali gani? Kuna kliniki moja hatari ya ndugu zake. Alipimwa pale, akaonekana anatakiwa ajifungue kwenye korongo. Ajifungue kwenye shimo. Kuna watu wamekutumbukiza shimoni.
Amen.
Tambua umebeba mimba.
Yes.
Kuna watu wamekurusha hela yako. Kuna watu wanakuona wewe ni sifuri. Mimba. Na mimba unaweza kwenda na mimba makanisa yote usipompata chama. Wewe ni
Yes.
unaweza kununa tu, unanunaga tu kanisani, kumbe una mimba. Mpaka nikwambie sasa, hii mimba imefika miezi 9, inatakiwa iteremshwe, inatakiwa iteremshwe, inatakiwa iteremshwe.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza kuona uchumi wako umeharibika, uchumi wako umekuwa ndivyo sivyo. Kuna mtu hapa anapitia mapito magumu sana. Unaweza ukaona mimba ya Ayubu ilikuwaje? Unahesabu hiyo miezi. Unajua ni kliniki ngapi alienda Ayubu? Alo mbinguni, nataka kujifungua, nina uchungu, nitafutie hori la ng'ombe, nitoe mtoto, nitoe mtoto wa kiroho.
Amen.
Ni mtu gani namgusa? Kuna mtu namgusa? Kuna mtu namgusa hapa? Kuna mtu ananielewa? Sikiliza. Inawezekana unapitia majanga. Tatizo sio wewe. Wamekwambia mtu wenye matunda ndio anapigwa, lakini matunda hujui kama ni mimba. Unaweza ukaiomba kwenye ndoa yako kabisa, unataka sehemu ya kuzaa, ya kujifungua. Tukikutafutia hapa ndani ya kanisa utake kujifungua. Ukiguswa tu uchungu unaisha, unatoka.
Amen.
Mpaka uchungu ukaja. Unasinzia kanisani. Uchungu unapata. Alo mbinguni. Sindano ziko wapi za kuongeza uchungu? Unajua kuna mtu mwingine nimemwombea madeni yamewaka moto. Ni kwamba nimeongeza uchungu.
Amen.
Utakapoelewa ukijifungua mapesa, unajifungua mapesa. Yesu akawa na wanafunzi wake hawajawahi kumfuata, lakini siku hiyo akasema hamna kitu. Na sisi tunataka mimba, nataka mimba, nataka mimba.
Amen.
Kila Yesu akija anapiga kazi, akija anapiga kazi. Wanao wakasema twende. Hebu endelea 40. Endelea mstari wa 40.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe.
Umesikia? Alipofika mahali fulani akawaambia, alo mbinguni. Sijui kama umenielewa. Mbinguni wanaongea na wapi? Ombeni, ongeeni na mbingu, sio mimi. Mimi sio mchungaji tena. Mimi huwa nakujaga kupiga kazi. Na nyinyi ombeni, msije mkapoa, msije uchungu ukafanya nini? Inatakiwa ujifungue usijifungue? Wangapi wanasema nataka nijifungue? Mimi nataka nijifungue kwanza, nina tumbo. Sijui ni mapacha, sijui ni wale watano, sijajua. Lakini najifungua hela.
Amen.
Najifungua V8, najifungua ghorofa, najifungua waumini, najifungua watoto, najifungua vyombo vya kanisa. Alo mbinguni, alo mbinguni, pokea simu. Haleluya! Usikubali macho yako yanifunge. Nenda kanako. Usitake nikwambie ukanako. Ukiona macho yanakusumbua, hawataki habari ya mbinguni. Mbinguni tunataka nguvu, sio kwenda mbinguni. Huyo anayekufungia macho anataka uende. Haendi mtu hapa. Hivi nauliza mwenzako, hivi kweli ile chumba chako kizuri umepamba na magazeti unaiacha? Kweli kabisa. Yule mtoto wako mzuri kweli unaondoka? Hebu jiangalie kwanza, kuna mtu mwenye kioo? Kuna mtu mwenye mira? Jiangalie kama ni wa kwenda wewe. Eh? Eh? Alo mbinguni. Nataka miaka. Tumezaa watoto hapa huko hapa, ni kwamba tujaelewa. Watoto wa maisha ya Yesu ni watawala wa nchi hii.
Amen.
Siwezi kwenda kuhangaika milimani namna hii. Nina TV kubwa na mimi nina remote yake, na mimi nina coach, na nina mke mzuri, na kwenye akaunti pamesomeka, na mbuzi iko na ng'ombe iko, alafu mimi naenda kufukuzana na manyani huko. Nasema alo mbinguni, fungua watu, watu wawe matajiri.
Amen. Amen.
Sikiliza, kinywa chako na ulimi wako ndio utakaoamua maamuzi yako.
Amen.
Kuna mahali niliwaambia msiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Usiogope hata maji yakiwa mengi, hata wakiwa wengi, usiogope. Bwana amekwambia usiogope.
Amen.
Amesema msiogope wanaowashtaki, mkienda mimi nitaongea. Halo mbinguni, ongea kesi yangu. Halo mbinguni, ongea kesi yangu, ongea ndoa yangu. Sema amen. Sikiliza, ukisikia mtu nimemfundisha hapa, alafu asubuhi ananiambia sijalala kabisa, huyo mtu lazima nimwangalie, ana mkia wa nyani. Nataka ukifika nyumbani, weka mguu mmoja Mbeya, mwingine weka Tarime, mkono weka Kenya. Sema nimeangaliza Kenya ili hela Za Kenya zije, nitakapolala zije. Ingine weka Marekani kwa siri. Unaweza tu ukajaribu ukasema naweka kwenye benki ya dunia huu mkono, alafu nalala, alafu kichwa naweka mbinguni. Halo mbinguni, niko na mimi, nazunguka kwenye kiti cha enzi, nataka haki yangu. Mimi ni wa 25, kuna wazee 24. Nalala nafunga macho, subiri hiyo ndoto itakayokuja.
Amen.
Sikiliza, nikikwambia Yusufu alitawala kwa kitu anachokitamka na kukiri, huwezi kumuelewa. Sio kwa kusimama tu. Akifika kwa Potifa, alo mbinguni, nisianguke hapa,
Amen.
kamata mke wa Potifa asinibake, na akinishika asiniweze.
Amen.
Ameshinda kwa ajili ya maneno aliyokuwa anayatamka. Yamevimba kwenye moyo wake, yamejaa kwenye ulimi wake, yamejaa kwenye anga. Nataka nikuulize, nani alikuwa anamsaidia Yusufu? Ni maombi yake.
Amen.
Mimba amebeba, hiyo ni kliniki ya pili. Hiyo ni kliniki ya pili hiyo. Alijua hapa anajifungua. Kidogo madaktari wamemzunguka wakamwambia mimba bado.
Amen.
Mimba bado. Akatolewa kupelekwa hospitali ya Amana, Apollo, Muhimbili, Mount Meru, Levolosi. Ambayo sasa ni Levolosi. Tunatoka kwenye dispensary ya Kisongo tunakwenda Levolosi. Alipofika, alo mbinguni. Alo mbinguni. Mbona wengine waseme alo mbinguni? Nataka kujifungua. Nataka kuzaa. Nasikia uchungu. Sasa pale ile ni hospitali katili, maana ni jela. Sawa.
Amen.
Pili ni hospitali, madaktari wake ni wakali mno. Uchungu aliokuwa anausikia Yusufu, anasema ni saa ngapi nitajifungua? Mara akaanza kutafuta madaktari. Wewe umefungwa lakini utatoka jela, tarehe fulani utatoka jela. Mimba inazidi. Hiyo siku mimba, nani anatamka lete Yusufu? Nani anatamka? Farao anatamka kwa kinywa chake, nileteni huyo mtu mwenye mimba aje ajifungulie hapa leo.
Amen.
Nataka ushangae, Yusufu alipofika pale, kile kilichopo, kile uwezo wake aliopewa na Mungu, ile mimba aliyoipalilia na kuilinda iliweza kutoka.
Amen.
Watu wote wakanyamaza kimya, nasema amen. Watu wote wakanyamaza kimya. Wenye kumdhihaki wakanyamaza kimya, maana mimba imetoka. Alivumilia uchungu. Kliniki zote alihudhuria. Wewe ukihudhuria kliniki moja unafeli Jumapili, kliniki ya pili unafeli Jumanne, Alhamisi, utafikiri hela ni za kwako. Nikwambieni leo, hizo hela sio za kwako, ni za Mungu. Na kama hauna, kamata mimba ya Esta.
Amen.
Haiwezekani Ana akaja madhabahuni akaomba mimba, alipoenda akaenda kuzaa kikweli, akaenda akajifungua mtoto anayeitwa nani? Samueli. Alafu baada ya kumaliza anataka wengine, anashindwa kuelewa. Mtumishi anamwambia kuna azimio mliingia na Mungu, naomba nitengue, niongee na boss nitengue lile azimio ili uweze kubeba watoto. Safari akabeba wangapi? Hivi unajua Wacha nikwambie, ukishajifungua mimba ya magari, kuna mimba ya majumba
Amen.
na inatunzwa na wewe mwenyewe. Mimba ya Mungu ndani yako ni wewe ndio unaitunza. Miujiza iliyoko ndani yako haijawahi fanya chochote. Nataka nikwambie, nataka nikutenganishe na mama yako. Nataka leo uchungu uje nikutenganishe na mama yako. Yule mtoto ambaye anachapwa ili alie, nataka nikuchape. Kuna mtu amezaliwa hajawahi kukiri Yesu ni Bwana. Hajawahi kuona muujiza Mungu anafanyia. Hajawahi kuona Mungu ni wa maongezeko, Mungu ni wa kuzidisha. Hajawahi kujua. Mungu asimami sehemu moja. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Kwa nini mawazo yako sio ya Mungu? Kwa sababu wewe unawaza bakuli moja ya kula mboga. Yeye ameshajua kuna wageni 10 wanakuja kwako.
Amen.
Wacha leo nikwambie, Mungu hajakupa kufanya biashara kwa sababu eti unamuona sana. Ana sababu na wewe. Anawatuma watu wanakuja kula kwako, wewe utawafukuza na panga. Sara ameifanya nyumba ya Ibrahim kuwa ngumu. Sara, usione Ibrahim amepita pagumu sana kwa sababu ya Sara, kwa sababu yeye hawezi vumilia mimba ichukuliwe. Ndipo anapokuja kuambiwa utamzaa mtoto kwenye hilo tumbo, bado anabisha, bado haelewi.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Yohana, baba yake ni Zakaria. Mimba hiyo ilichukuliwa pamoja na Yesu. Zakaria alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu akaongea naye madhabahuni, akamwambia huyu mke wako ambaye anateseka atazaa. Unajua Zakaria alisema hamna kitu. Unajua alisema hamna kitu. Yaani unaambiwa chukua, unasema kwako hamna kitu. Unajua Mungu amekasirika na mtumishi wake, anataka kumuonyeshea yeye anampenda.
Amen.
Anataka kumuonyesha yeye anamjali. Mungu anakujali, nataka nikwambie. Kuna vitu unatamka hapo unafikiri sio vya kwako, ndio maana upigi makofi, ndio maana unalegeza macho.
Yes.
Mungu akakasirika akasema, mtu huyu nitampa adhabu. Acheni kupewa adhabu. Nitampa uchungu wa kutozaa. Wakati mama anazaa, badala ya sherehe na kufurahi, sasa hivi jamaa anaongea. Akamwambia, wewe ambaye hunielewi. Wakati mama anaenda leba na uchungu, napiga kufuli ulimi wako.
Amen.
Hivi unanielewa? Wakati wewe unafikiria atapiga mdomo, anaweza kapiga huku kufuli. Akapiga huku kufuli. Akapiga tumbo kufuli. Akapiga macho kufuli. Anapiga popote. Elewa leo niende kuzaa. Kwani unasubiri upigwe kufuli? Anaweza kapiga watoto kufuli. Ukaanza kuomba, oh, nimelaaniwa, nimefanya nini, nimefanya nini. Ukimuuliza Ayubu, hakuna kosa alilofanya. Shetani alitaka kutamba na Yesu akatamba. Shetani akafanya aliyoyafanya. Hivi unajua hajaaga wakati anaondoka askofu, shetani hajaaga.
Kabisa.
Alitokea mlango wa nyuma. Aliona hizi mbichi sizitaki, naondoka. Yesu alikuja kuuliza, shetani uko wapi? Kwani upo? Kimya. Shetani uko wapi? Kimya. Walipoenda kukutana akaniambia, hamna kitu kama hiyo. Huyo mtu hawezekani. Na huko mimi siji. Unajua huyo hana haya. Shetani hana haya. Usimpe Mungu akukasirikie.
Amen.
Wewe ni wa mambo makubwa, come on, wewe ni wa mambo makubwa.
Yes, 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 yes.
Lakini mambo makubwa lazima ujue kuchezesha ulimi.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu hawajaweza kuona chochote mpaka wamechezesha ulimi juu ya ghorofa lile. Kama nao
Amen. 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 Amen.
wengine hawasemi amen. Mimi sijui mmetokea wapi.
Sema amen. Punga mkono wako hivi. Sema nasema amen. Ulimi wangu uachiwe. Leo sitamki laana na sitaka nitamke laana. Sitamki kushindwa. Natamka kushinda. Kwa ulimi wangu leo mapepo yatatoka. Sema amen. Haiwezekani Yesu anakwenda kwenye bahari, anakutana na samaki na kina Petro. Hajafanya chochote. Akasema shusha. Au wamesema wamekata tamaa. Wameongea maneno mengi. Yesu akasema, akamwambia sitaki maneno. Hebu sema sitaki maneno. Sikiliza neno. Shusha nyavu. Alafu vuta.
Amen.
Walimwengu hawakuelewi. Nikikufundisha hawakuelewi. Ila wataelewa miujiza wewe ni mchawi.
Yes.
Hawaelewi umeponaje. Hawaelewi umetumiwaje hela. Wangapi baada ya masomo haya maisha yamebadilika, hela zimeingia? Punga basi juu mkono, sio hivi. Punga hivi. Mbona mimi nina mkono ambao unainuka? Huwa kwako una shida gani? Amen. Maisha yamebadilika. Sasa yatabadilika zaidi ukiendelea na ninachokuambia. Haiwezekani Yesu anasema anaambiwa sema neno na mtumishi wangu. Sio sema maneno. Sema tu kwa jina la Yesu mwanangu apone. Alipona hakupona? Sio maneno. Ninapokufundisha sema kwa jina la Yesu, nakufundisha neno hili. Kwa jina, kwa mamlaka ya jina la Yesu, neno hili. Kwa damu ya Yesu, hilo ni neno hili.
Amen.
Tuendelee 40 na 41, twende. Alisemaje tena hapo chap chap? Alafu nilipuke. Sasa hivi ni rahisi sana, mnanielewa. Ni wachache tu ndio hawanielewi.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi.
Anakwenda na kanuni. Sema kanuni. Sema kanuni. Mwambie jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba. Wachungaji,
Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba,
waumini, fungua basi kinywa.
kuomba, jambo ni lile lile kuomba,
Waimbaji,
jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile
wamama, Jambo ni lile lile ulifia na Musa kwenye mulima. Onana na Petro. Petro ye, hebu niambieni jambo ni lile lile. Petro, jambo ni lile lile. Ana eh? Onana na Samson.
Amen. Amen.
Onana na Ayubu. Onana na Ayubu. Jambo mwambie mwenzako, ukikosea kanuni ukaingia kwenye umbea, oh, unaishia huko. Umeingia kwenye maneno, umetoka kwenye neno.
Amen.
Hata kama mbingu zimefunga, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile. Haleluya! Angalia wanafunzi wa Yesu wanakwenda wanaangalia. Yesu anawaambia kaeni hapa, alafu narusha, naenda kiasi cha kurusha jiwe, alafu mnione ni vile nafanya, nitainama chini na nyinyi muiname. Nimesema leo lazima uzae hata kama hujui. Unajua watu hawajui kwa nini hawabarikiwi. Hakuna kuzaa mimba ambayo hamna. Leo utazaa mimba ipo ya maombi, mimba ya imani ipo, na talanta ambayo Mungu ameweka ndani yako itakwenda kufanya kazi.
Amen. Yes, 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 yes.
Talanta ya Yusufu ilimweka mbele ya mfalme.
Amen.
Wacha niongee. Wakati wa Kikwete tulikaa na mama hapa, mimi hapa, Kikwete hapa.
Amen.
Huyu huyu mama mtumishi unayemwona hapa,
Yes.
sijasachiwa bunduki, yani niingia kama mtoto wa, yani kama sikuwa na tofauti. Wacha nikwambie ili uelewe kidunia, sikuwa na tofauti na Ridhiwani.
Amen.
Na kiti changu kimeandikwa mtumishi chake,
Amen. Amen.
na waliopeleka jina langu mbele ni watu niliowaombea.
Yes.
Nataka nikuombee wewe, utapeleka jina langu mbele wewe kweli, utaenda kusema, utaenda kuzungumza wewe, utaenda kuzungumza wewe.
Yes, yes, yes.
Nitakupaka leo mafuta ya kibali.
Amen. Amen.
Wacha nikushike mkono nikwambie, utaingia kwenye ofisi kubwa kubwa. Usiku wa leo nilikuwa nateka Ikulu na ninateka kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Piga makofi bwana.
Amen. Amen.
Piga makofi, piga makofi bidii. Kama leo uendi, mjukuu ataleta gari, utapeleka shoka namna hii. Mama, piga makofi. Utaendesha gari kwa damu ya Yesu. Kila kosa lililolifanya leo namuomba Mungu akusamehe.
Amen.
Haiwezekani wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu. Na wewe kabisa unaona kabisa una mimba ya kike. Mwangapi unajua una mimba ya kike? Hivi huwezi ukazaa hata milioni 200 hapo?
Amen.
Hamna kitu unasikia, hamna.
Yes.
Hamna kitu unasikia. Sema nasikia kujifungua.
Nasikia kujifungua.
Najifungua duka 5. Ha? Za nguvu yenye wateja. Najifungua hata kwenye simu leo. Simu yangu itaingiza hela.
Amen. Yes.
Sikiliza. Unajua moja ya vitu ambavyo shetani anatumia wasiwasi. Anatumia wasiwasi wako sana kukupiga. Na anajua jana umekosa na juzi umekosa. Sikiliza. Mimi hapa ni kuhani. Kama yule Abeli alimwombea Ana akavunja agano fulani, alafu akapata mimba ya watoto wangapi?
Sikiliza. Huenda kuna mimba iko kwenye mikono yako, imefika kwenye mikono. Huenda kuna nyingine iko kwenye tumbo. Huenda kuna nyingine iko miguuni, ukifuata kitu inaachiwa.
Amen.
Huenda kuna mimba iko kwenye simu haijawahi kutoka.
Amen.
Kuna watu wanasita kukutumia pesa. Nasema hivi, mimi usiku wa leo nimeamuru.
Amen. Amen.
Unateka kambi baada ya kambi. Niliteka kambi baada ya kambi.
Yes.
Naomba uangalie macho yangu vizuri, sijalala hata tone. Angalia hata tone. Macho yamekauka kwa ajili ya kazi. Watoto watoto hata mama hawasimulie, nyumba ilitetemeka mpaka asubuhi.
Yes, yes.
Nataka ukazae. Nataka uache kujifungua hata vitoto vitoto vingine hapa barabarani. Vingine, vingine, vingine.
Amen. Amen. Amen.
Sitaki kusikia eti unakosa hela ya kulipa nyumba, unakosa hela ya kuleta tofali. Hebu inua mkono, sema anakwenda kunishangaza,
Anakwenda kunishangaza.
anakwenda kunishangaza huyo Yesu.
Anakwenda kunishangaza huyu Yesu.
Niliwahi kusema mara nyingi, lakini leo nitasema mara saba tu.
Niliwahi kusema mara nyingi, lakini leo nasema mara saba tu.
Mara saba tu.
Mara saba tu.
Ukoma unakauka. Naomba uniletee maji. Niletee maji. Niletee maji na chupa ya mafuta pale. Mara saba. Utasema mara saba wakati unachovya. Nachukua watoto wangu.
Amen.
Nachukua gari langu.
Yes.
Nachukua nyumba yangu.
Yes.
Nachukua unachotaka, orodhesha.
Amen.
Orodhesha unachotaka. Mara saba. Sema sio mapacha watano, ni saba.
Sio mapacha watano. Saba.
Nataka hela iingie mpaka unaongea mwenyewe ndani ya nyumba. Yuko Mungu wa Kisongo, yuko Mungu.
Amen.
Yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu wa Kisongo. Imba kwa kuringa. Hatuhangaiki sisi tuhangaike. Pesa itahangaika kukutafuta.
Yes, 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 yes.
Wafanyabiashara wakubwa watahangaika kukutafuta.
Simama karibu na benki, benki inafanya hivi.
Yes.
Unaamini? Unajua naongea na watu hapa, lakini vile midomo imepinda. Nataka mtu ukisimama na hata mchawi mwenye hela anasema chukua hizi hela mimi niondoke. Chukua hizi hela niondoke.
Amen.
Hebu sema ndivyo itakavyokuwa.
Ndivyo itakavyokuwa.
Nataka mtu nikimtuma dukani asimame auze.
Yes.
Nafunga duka zote za wachawi.
Amen.
Nafunga nyumba zote za wachawi.
Yes.
Mpaka nyumba ya mpakwa mafuta wa Bwana ijae.
Amen.
Kila neno naliweka huku ndani. Natengua kila kauli uliyowahi kupewa. Natengua kila neno. Natengua kila agano. Natengua kila msemo. Kila walichokupaka kwenye macho leo nafungua macho yako.
Amen.
Nafungua vitu ambavyo hujawahi kuviona.
Yes.
Naamuru dola zihesabiwe nyumbani kwako. Aliyesema amen ndio huyo. Naamuru pesa za Watanzania, za Kitanzania zikukubali kuanzia leo.
Amen. I receive.
Naamuru gari iliyokuwa inakupita ikubali kusimama iingie nyumbani kwako.
Yes.
Na kuna watu wawili watapewa gari bila hela.
Amen. I receive.
Watachukua gari, watalipa polepole 500 500. Hivi unanisikia? Kuna watu hapa viwanja vitanunuliwa kwa bei ya ajabu.
Amen.
Wangapi wamemsikia yule dada alinunua kiwanja cha 500,000 na ameshamaliza kujenga? Hata ukimwangalia fanani na kiwanja cha 500,000. Naamuru na kupatanisha na tofali, maana tofali ni ardhi, sementi ni ardhi, nondo ni ardhi.
Amen.
Nataka nikwambie, nitaamuru simu za nje,
Yes.
nje ya nchi, nje ya mkoa wa Arusha. Nitakunegesha, nitakupa marafiki. Umekubali kuokoka? Ujue kuachana na mtu fulani ni uchungu. Unasikia uchungu, sikia uchungu na kudunga na uchungu mwingine, achana nao,
Amen.
mwache aende. Mungu anakuletea mtu mzuri. Wacha nikwambie, kuna watu wameletwa kwako kuja kukustart, na ndio hao wanakuumiza kichwa. Ndio hao wanakuumiza kichwa. Watatolewa leo na ili agano ambalo utaenda kufanya.
Yes.
Waganga watakimbia. Unajua nakupa kitu baada ya kitu, kitu baada ya kitu, kitu baada ya kitu. Nataka nikwambie kijana, simama. Mama yuko wapi? Mama yako nyumbani ni wapi? Weka mikono yako juu. Kila unapotaka kutoka utoke. Umeyumba sana, na hata sasa unataka kurudi kwenye usirudi. Njia yako inafunguka sasa. Njia yako
Prophesy, prophesy, man of God.
Kwa nini wanakupiga hivi?
Yes.
Ni kwa sababu una mimba.
Go deeper, go deeper. Prophesy.
Mimba inakwenda kuanza kutoka sasa.
Yes.
Rakiso.
Amen, amen, amen.
Nataka mtu tu anayeamua kuwa tajiri. Kuna vitu, kuna hela utatoa hapa, itakuwa kama inauma kama miba. Unaweza ukafikiri nitakula nini? Unaweza ukafikiri mipango yangu imeharibika. Kama umenielewa, nenda madhabahuni ndio urudi hapa. Mtu aliyenielewa, nenda mwenyewe madhabahuni. Kuna kitu utafanya sio cha kawaida kama siku zote. Na kama unahisi kuna kitu unataka kufanya, Mungu ameshahisi vitu vikubwa kwako.
Amen.
Weka simu yako humo ndani. Nimeweka kila unachokihitaji.
Yes.
Nimeweka huko ndani. Na nikuchovya mara saba. Watu watakutumia hela usiowajua.
Amen.
Yuko mtu ananiambia ametumiwa milioni 5 usiku wa leo. Milioni 5.
Nakupa utukufu Emmanuel.
Karabaseke. Chovya mara saba. Chovya mwenyewe. Chovya mwenyewe mara saba. Mara saba. Mara saba.
Nakupa utukufu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel,
Mpaka mahali unapojua kwamba una shida. Mara saba. Hesabu saba. Chovya mara saba.
nakusifu Emmanuel,
Saba. Chukua hicho kitu unachotaka.
Nakusifu
Ukifika mahali,
nakusifu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel,
yes, tamka unachokitaka. Show me. Mara saba. Hesabu na uongee. Ongea.
nakusifu Emmanuel, nakusifu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakusifu Emmanuel, nakusifu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakusifu Emmanuel, nakusifu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakusifu Emmanuel, nakusifu Emmanuel,
Ongea, chezesha ulimi. Na kuna watu ambao Mungu anaongea nao. Ni nguvu ya Mungu. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Ongea. Ongea. Imba Emmanuel sawa sawa. Yes. Emmanuel. Sogeza mbele kidogo dogo. Wengine wanatawanyika. Mara saba ukiwa unaongea. Waliokwisha kupaka ni moto. Endelea kuomba. Weka hiyo mikono, omba. Weka mikono yako, omba hivyo, ombea. Ombea mikono yako. Emmanuel, Emmanuel, kupa sifa. Emmanuel, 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 ni Yesu, ni Yesu,
Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel,
Emmanuel, Emmanuel, oh Emmanuel.
Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakupa utukufu Emmanuel, nakusifu Emmanuel, nakusifu
Ay, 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 ay. Mara saba, mara saba, yeah, mara saba. Beba unachokitaka mara saba.
Nataka kumiliki watoto. Yes, kila mkosi ulioko kwenye mikono. Haleluya. Ni nyinyi wenyewe sasa. Weka mikono namna hii. Niangalie namna hii. Nikikuelekeza fuata. Ombea mikono yako. Ombea kwa sauti. Ukemea kila kinachokula. Kemea. Kila kilichopotea kirudi kwenye mikono yangu. Sema namna hiyo. Kirudi ni miliki. Sema basi kwa nguvu. Kirudi, kirudi ni miliki. Kila kilichopotea, kila nyumba iliyouzwa, kila gari lililouzwa, kila pesa iliyonipita. Rutakarabakateketepa shakatapapapapapapa shorororo. Tamkia mikono yako, kila alama, kila alama shetani aliyoweka naitoa leo, naitoa, ikauke, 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 ikauke. Unajua kila anayeamini inakauka. Ikauke, ikauke. Kila deni lililokaa kwenye mikono yangu ikauke. Sema namna hiyo. Kila deni lililoning'ang'ania ikauke kama kansa ya Naaman. Mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Jambo ni lile lile, kuomba. Hakuna jambo lingine, hakuna jambo la kutamkiwa lingine. Ni wewe utamkie mikono yako. Chezesha ulimi sasa, tamka. Kama una shida sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza nguvu, sema kwa jina la Yesu. Sioni kama sauti inatoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mikono yangu itakasike. Kila uchawi uondoke, kila uchawi uondoke kwenye mikono yangu, kila kinachokula vitu vyangu, mikono yangu sasa nimechovya mara saba, mwili mzima. Oh, moto unaenda kuwaka. Baba, naenda kumiliki kila lori iliyonikataa inikubali, kila wanaokataa kunitumia pesa watume sasa hivi. Iambie hiyo mikono sasa, kwa jina la Yesu. Simu yangu ikapate moto sasa, naifungua sasa, natoa password, natoa password, natoa password, natoa password, natoa password ya shetani, natoa password zote za shetani, nazitoa password zote za shetani. Kila aliyenipa pesa akanifungia kwenye mikono, naibomoa. Kila niliyemgusa mikono yangu ikajifunga kwa jina la Yesu, na miguu yangu ikafunguliwe. Nafungua mikono, nafungua mikono, nafungua kumiliki, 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 na kutawala, na kutawala, na kutawala. Enyi mikono mtanilisha. Iambie mikono yako mtanilisha. Wewe mikono utanilisha, utanilisha mpaka nishibe. Utalisha watoto wangu. Nani amenitoboa? Nondo, kutu zilizoingia leo nimeweka kwa Bwana. Nataka majibu, nataka majibu. Haya madeni yaliyojipanga kwenye mikono yangu ninaichoma na maji na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huu maskini na uchoma. Haya, huu maskini na uchoma, na uchoma mara saba. Sema 1, 2, 3, 4, 5, 6, sema 7. Inua mikono, mshukuru Mungu sasa. Sema asante, nimeshafunguliwa. Nimeshafunguliwa. Niko tayari kukutana na mambo makubwa. Niko tayari kukutana na vifaa vyangu. Niko tayari kukutana na uwezo wako Mungu. Asante kwa kunifungua. Nimeinua mikono sasa kufungua familia. Nimeinua mikono kufungua familia. Nafungua familia yote. Nafungua waumini wote. Nafungua kanisa lote. Inuka sasa, tembea. Tutakwenda mara saba. Tutakwenda mara saba kwa kuja madhabahuni na kurudi. Unakuja madhabahuni, nafungua, nafungua. Twende, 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 twende. Kwa jina la Yesu unarudi mara saba. Utakapofika mwisho wa carpet unarudi mara saba. Hesabu mara saba. Na uongee. Hesabu mara saba. Yes. Fungua. Fungua mara saba. Hesabu mwenyewe mara saba. Hapo unapokanyaga unakanyaga nyumbani kwako hapo. Sheborobaro, sheborobaro, sheborabarabo, sheborabarabo, rokobaba, shetukaralabo, chererebosa, rabayanda, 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 rebosa, kerebosa, Reko sabarara satu shatu shatu pararabot riko pabarabarabo shiko pabarabarabo shakarabo riko rabarabo rakishekelemandula arikso saba taba shito top saba rakesoba hidaraba shikarabo shikarabo. Na ieleweke, na ieleweke. Unakanyaga wapi? Na ieleweke, unakanyaga wapi? Reko bababo reko bababo. Kila vita unaikanyagia chini. Kila uwezo wa shetani unaukanyagia chini. Hesabu mara saba tu, alafu unasimama. Robobobobosha. Wewe mwenyewe unajua mara saba ni nini. Raba shetekerebo. Kila kilichofungwa miaka sasa inafunguliwa mara saba tu. O sababa. Iriribo saba yanda. Miujiza isiyo ya kawaida. Miujiza isiyo ya kawaida. Miujiza isiyo ya kawaida. Uraba kasaba. Urakesekedebebo. Karababababaos. Kararabababaos. Resekeseba. Yakusabarabos. Kila usingizi ninaukata sasa. Kila kukata tamaa utakata tamaa tena. Sema sitakata tamaa tena. Nimeongeza nguvu ya ajabu. Nimeongeza nguvu ya ajabu. Sitasimama tena kwenye mwendo wa biashara. Sitasimama tena mlangoni bila kuuza. Nitabeba watoto mapacha saba, mapacha saba badala ya tano. Nitabeba, nitabeba. Kila kilichoshindikana leo nimekiinua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu yote inakusikiliza, mbingu inakusikiliza. Hesabu tu mara saba alafu unasimama. Wewe mwenyewe unajua mara saba ni ngapi. Hakikisha umemaliza. Shakarabo, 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 reko shabanaiza. Viatu vyako vimepata moto. Hivyo viatu vina upako. Shetani anaweza kukimbia hata nguo yako ukianika. Anaweza kukimbia viatu vyako kwa jina la Yesu Kristo. Sante Yesu. Sante kwa neema yako. Sante kwa upako wako. Sante kwa ukuu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Onekana Bwana, onekana Jehova, onekana Yesu, onekana Yesu. Sema amen. Inua mikono juu, sema kuna mahali Yesu alikata tamaa. Kwenye hiyo hiyo Luka 22 mstari wa 42 alisema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini Roho Mtakatifu akamjibu akasema mwenyewe, kile ulichokusudia kitimie, kitimie ndani yangu. Baba, sitachoka. Baba, sitachoka. Huu uchungu nilio nao ni wa kuzaa magari, ni wa kuzaa majumba. Sitaogopa. Malaika yuko pamoja nami, hawezi kuniacha. Mapenzi yako yatimizwe Yesu, mapenzi yangu yasitimizwe. Ninakushukuru kwa sababu nimesema na wewe, nimekukabidhi mikono yangu. Mkabidhi juu sasa, nimekabidhi mikono yangu, itumie kushika, kukamata vitu vilivyoniruka. Nakamata watoto kama Ana alivyokuja madhabahuni, alikamata mimba. Leo kesi imeisha ya kansa, kesi ya tabia mbaya imeisha, kesi ya uongo imeisha. Sema maisha ya Yesu, sema tena maisha ya Yesu. Ijiandike mpaka Ikulu. Kila mlima unaozuia waanguke wenyewe. Sema maisha ya Yesu, sema maisha ya Yesu. Ijiandike kwenye chumba changu. Sema maisha ya Yesu. Kila mali yangu iliyoibiwa na Wafilisti, Samsoni nywele zimeota, Eliya ameonekana, Musa ameonekana, vyote vitarudishwa. Magonjwa yote yaliyomshika Naama alichovya mara saba akakauka, mbele ya mtumishi Elisha, mbele ya nabii Elisha, ukoma ukakauka. Tena sema ukoma ukakauka. Sema ukoma wa madeni umekauka, na deni halitalala ndani. Anayenidai hana nguvu. Nguvu za Yesu ni kubwa kuliko za kwake. Kila hela iliyoletwa kwangu, kila mali iliyoletwa kwangu ina maagano Leo nimevunja maagano. Mikono yangu imetakasika, kinywa changu kimetakasika, ulimi wangu umetakasika. Sema amen. Toa ulimi wako nje, toa ulimi wako nje. Tamka, shika ulimi na kidole hivi. Sema na utamkia ulimi wangu mambo makubwa. Usitumike tena vibaya. Tumika kukiri jina la Yesu. Shika ulimi wako sasa. Shika moja kwa moja, shika mwenyewe. Naandika kwenye ulimi wako maisha ya Yesu. Naandika kwenye ulimi wako maisha ya Yesu. Kupitia kidole chako naandika, utamiliki magari, utamiliki majumba, utawatawala wote kwa huo ulimi. Utakontrol nyumba yako na ulimi. Utakontrol watu wakubwa kuliko unavyofikiri. Kila utakachokitamka kitakubalika. Kila mahali utakapoenda wanakubali ulimi wako. Na achilia damu ya Yesu. Natulia tu, mimi najua maana yake. Sio kwamba nimetulia, mimi najua maana yake. Ulimi wako utakausha miti, utakausha magonjwa. Ulimi wako utakuwa na nguvu kuliko kawaida. Kila mahali shetani alipokutumia, nimefuta kila neno. Nimefuta kila neno. Mahali amekuweza, nimefuta. Hata kuweza tena. Hata kuweza tena. Naachilia matone ya msalaba. Matone ya msalaba yaingie kwenye ulimi wako. Una mamlaka ya kuzuia gari hata linalokimbia. Una mamlaka ya kuagiza mbuzi na wakaletwa na ukalipa. Kwa neno lako, kwa neno la ulimi wako, kila kitu kitatii. Kila kitu kitatii. Mwizi anayekuibia atatii. Atatii na kuzungumza. Kila aliyewahi kukuibia, ukitamka aseme, anasema. Anasema. Kila dawa iliyofichwa, ulimi wako unaweza ukatamka ukalipua hata chini ya kitanda, hata kwenye pochi ya mume wako unatamka hiyo dawa inalipuka. Kila tabia ya ulevi, ulimi wako unang'oa. Unang'oa. Umaskini unaondoka kwa ulimi wako. Sema amen. Imekwisha. Wakati huu sasa tumemaliza ibada. Tumemaliza ibada. Huo ulimi ulioushika nitaupata kwenye hizi ndoo. Huo ulimi wako nitapata kwenye ndoo. Wakati huu sasa, kama kuna mafuta ya mlimani ulete haraka, naondoka sasa. Naondoka sasa. Na kuacha ukapate hizo pesa. Na kuacha ukapate hizo pesa. Sasa ili upungukiwe, umeamua kujaza vitunguu nyumbani kwako. Pokea, receive it in Jesus. Kama tumsaidie. Jesus. Haraka haraka. Nguo zote za wagonjwa lete.